Vipi huko? Alafu si wateja wanaanza kukupigia, bwana uko wapi? Ah, nipo tu. Alafu uko una kazi kidogo tu, uko wapi? Sijui nirudi, sijui fanyaje. Sharudi nafasi imeshachukuliwa. Na yote mfano tu. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano tu. Kwa hiyo watu wa Mungu tutulie. Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ulishakuta hata mtu unakaa mwaka mmoja hapa au miaka 2 au na unaenda Masongea kule, inaweza kukushinda kule, unarudi Biti, Biti inakushinda unarudi Rupi, Rupi inakushinda tunakusikia huko huko Itigi. Shangaa tena huko Kakongwa. Hivi wewe utafanikiwa lini wewe? Au utafanikiwa mahali? Au utaenda mahali? Yaani wewe maisha tu haya ya mwilini au utaenda mahali? Ama tuone. Mara kwa mshagura. Maloya. Anakuambia huko samaki bado zinatoka. Unazama kwenye samaki. Unazama kwenye samaki. Mara anakuambia baba, aisee kule heka wanakatia kwa 200,000, unazama kwenye heka. Yaani maisha ya rohoni na maisha ya mwilini yanaenda sambamba. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tu kuona kwa kutangatanga kutangatanga. Mahali huku kumetokea migogoro, unaenda. Umekaa kule kidogo tena penyewe panakushinda. Sijui ni mtu, sijui ni hela, sijui fanyaje. Unaona tena unavuka tena ng'ambo nyingine, unasikia shangaa tu mtu huyu jamaa ameshaachaka yuko kanisani. Ameshaachaka kanisani yuko nyumbani. Tosha getero kama uyelo kene tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuweze kutembea. Hebu tusome na nini kuna mwisho? Hesabu 24. Hesabu 24. Mstari wa 4.
Hesabu 24 maandiko yanasema. Asema yeye asikiaye maneno ya Mungu,
Yeye asikiaye maneno ya Mungu,
yeye aonaye maono ya Mwenyezi,
yeye aonaye maono ya Mungu,
akianguka kifudifudi,
akianguka kifudifudi, Amefunguliwa macho.
amefunguliwa macho.
Ukianguka kifudifudi, umefunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yako, ndoto yako iweze kufikiwa, ili uweze kuifikia, kwa sababu Mungu anatambua maono yako. Anguka kifudifudi. Tunaposema kuanguka kifudifudi, ingia mbele za Mungu, muombe. Ombea maono yako, ombea kazi yako, ili uweze kufanikiwa, ili Mungu apate kukufungua macho upate kuona. Nenda mbele za Mungu, nyenyekea mbele za Mungu, yaatamie maono yako, yaatamie mbele za Mungu kila wakati. Wewe unazungumza na Mungu, unaanza kuzungumza naye huku ukimkumbusha kwa andiko lake, imeandikwa kwenye kitabu fulani. Wewe Mungu utaonekana na utajidhihirisha. Wewe unayejifunua kwa agano, unayejifunua kwa maono, unayejifunua kwa ndoto. Nahitaji Bwana unipe direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe mwongozo ili niweze kufikia maono yangu, ili niweze kufikia hatima yangu.